To my channel. And also press this bell icon.
Za kimichezo. Nipo na Mwaya Msomi mara baada ya Young Africans kutolewa na Azam FC kwenye mchezo wa nusu fainali. Mambo ni mengi kweli kweli kwamba Young Africans wamewakimbia Simba. Nipo na Mwaya, yeye atazungumza, lakini alikuwa anawatamani sana Young Africans fainali. Hii imekaje? Karibu sana tuzungumze naye. Mwaya, mambo vipi?
Mambo sio mazuri. Maana nikikwambia mambo ni mazuri, mambo sio mazuri kwa sababu kama ushatangulia sehemu fulani umelipia, unasubiri mwenyeji wako aje na atokei, ni jambo la ajabu sana. Wana Simba wote au wapenda mpira Tanzania na nje ya Tanzania tumesikitishwa sana na swala la Yanga kutukimbia mapema. Ilikuwa haina sababu ya kutukimbia. Ili watu wapate burudani inabidi kutane Simba na Yanga. Na sisi tuliweza kusonga mbele bila wasiwasi yoyote kwa sababu tulikuwa bado tunamhitaji Yanga. Na Yanga tushawaambia sasa hivi hayuko kwenye ubora. Ila yeye bado anasema yuko kwenye ubora. Jana mmeona kakimbia kweupe mapema. Yanasababisha mpira wa Tanzania uzidi kudorora sana na uzidi kuwa mbovu kupitia kukimbiana kimbiana. Tusikimbiane. Wajua maneno yote tunayahitaji uwanjani. Ngumi zinachezwa uwanjani, mpira unachezwa uwanjani. Huu ni mpira ambao huwezi ukajificha bafuni au ukauchezea si wapi ukawa umejificha. Ni sehemu ya wazi ambao unakuwa unafanya hiki kitendo. Kwa hiyo kilikuwa ipo sababu ya msingi ilikuwa ambayo ingewapelekea wana Yanga wakubali wafanye tunachokihitaji sisi. Sisi tulikuwa tushakuwa tayari, tunasubiri. Wao wanashindwaje kupambana kukutana na sisi? Ndio maana wanaonyesha dhahiri shairi kwamba wale ni wabovu, basi tu wametukimbia, ambao wamesababisha mechi za kuja kupoa za mbele.
Si ubora wa Azam FC tushindwe, tuusifie ubora wa Azam FC na kusema kwamba Yanga wamekimbia, si tuuzungumzie tu ubora wa Azam ambao ndio umepelekea kuwafunga Yanga.
Azam ana ubora wowote kwa Yanga, mimi naweza nikakwambia hivyo. Ni Yanga kakimbia mechi. Na kama unataka nisikilize, Yanga kakimbia mechi. Ukija kuona kwamba Azam sio anakutana tena kwenye ligi.
Kwenye ligi ambayo
Sio anakutana kesho kutwa hapa. Utaona Yanga kama atakuja kufunga hizo goli. Mimi nakwambia, hii ambayo alikuwa anawekwa tena anachomoa, anawekwa anachomoa. La tatu akashindwa kuchomoa. Mimi ndo nakwambia wewe utaangalia kwenye ligi kama Yanga atafungwa tena Azam. Ndio utajua kwamba akatukimbia sisi au hajatukimbia. Ili na sisi tujue kinachoendelea kwamba kilikuwa kijapangwa na kina undazi ndazi ndani yake. Basi mechi inayofuata Azam afanye kweli. Na Azam kama atafanya kweli, Yanga watakuja kutuambia. Mimi nakwambia hatuwezi tukakubali. Sisi tunalipia nauli kibao, tunaweka sawa, tunawaandaa, mnatukimbia. Haiwezekani. Kwa nini mtukimbie? Sisi sasa tunawataka tangia tuko Zanzibar tunawataka, unajua.
Mlikuwa mnawatamani sana, hamjamalizana nao.
Tumekuja hapa kaenda kubadilishia nguo huku na huku ikawa hivyo. Tukarudi huku ndio tukawa tumechukua la muungano. Huku na lenyewe tulikuwa tunataka tukutane nao, tuchukue tukiwa nao wao.
Mbebe tena kwenye
Sio Azam. Si Azam hatuna haja naye. Ina maana hata sisi tunaweza kuamua tukapoa tu Azam akachukue basi. Sisi tunamtaka huyu huyu aliyotukimbia.
Kwa Mwaya, kwa namna ambavyo umeiangalia jana Yanga dhidi ya Azam FC, namna ambavyo quality performance, ukiangalia goli la tatu ambalo amejifunga Ibra Bacca, watu wakamisi Dickson Job. Naamini kwamba kuna namna safu ya ulinzi ya Young Africans hivi sasa ni kama inafanya makosa, kwa sababu mliona goli la tatu ambalo walifunga Azam FC.
Unajua, ngoja nikwambie ukweli. Mimi niliwahi kukaa nikamwambia msimu huu Yanga ni mbovu.
Ulisema mapema.
Msimu huu Yanga ni mbovu. Ila kudhihirisha dhahiri shairi kwamba ni mbovu ni pale sisi tukutane naye tumfunge.
Sawa sawa.
Si atukimbie mapema, aingie na sisi tumfunge. Ili Tanzania isimame. Na vitu vingine Yanga wamezoea ujanja ujanja mwingi. Jana ni ujanja ujanja ndio umetumika pale. Bila ujanja ujanja hata masingeweza kushinda hizo goli tulizoziona. Ina maana Yanga ana ujanja ujanja ya kufanya hivi kwenda hivi hivyo. Lakini ukirudi kwenye utaratibu wa kawaida, wananchi wengi walikuwa wanataka tukutane Simba na Yanga ili tuoneshe nani ni mbora kipindi hiki. Kwa sababu hii kipindi hiki nasema kwamba nina wachezaji wenye quality ya hali ya juu kuliko timu yoyote iliyoko Tanzania. Na mimi nataka nioneshe dhahiri shairi kwamba uwezo ninao.
Na mimi nilikuwa napambana kufa na kupona ili nikutane naye. Kumbe yeye ana mipango yake ya kutukimbia. Sawa, ametukimbia lakini sio nzuri.
Nimeona pia Ali Shaban Kamwe ni kama alikuwa analalamika kuhusiana na lile goli ambalo alifunga Depo, akasema sina uhakika kwamba ni offside ama si offside. Ni kama kuna ni kosa ambalo anasema kwamba walikuwa wanajitetea tuseme goli la Depo. Na ndio jana mchezo ulioangalia goli ambalo alifunga Depo.
Mna cha offside pale. Goli ni goli. Goli ni goli.
Kwa Yanga
Unajua tunabidi turudi nyuma kwamba one mistake one goal. Hizo mistake ambazo zinatokea ndio zinazosababisha magoli yahesabike au faulu zihesabike. Na anayekuwa anachezesha mjue kama ni mwanadamu. Ana mapungufu yake, ana vitu anavyoviona, kuna vingine anakuwa hajaviona. Kwa hiyo kama lazima ni upande wa pili hajamuita kumuonesha kwamba hapa ilikuwa ni kosa au sio kosa, inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo muda mwingine tu tunakubaliana na kinachotokea. Kwa nini? Kwa marefaria wetu, kwa sababu ni nani? Ni binadamu. Binadamu uwezo kukubalika kwa kila kitu, especially hao wanaochezesha mpira. Tutawalaumu, tutawasifia, lakini mimi narudi nyuma nakwambiaje? Yanga kamkimbia Simba.
Quality ama performance ya Faisal Salum kwenye mchezo wa jana, japo hajafunga, lakini ukiangalia pale katikati ni kama alikuwa anawalainisha sana viungo ya Young Africans.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Yanga Africa ana wachezaji wenye quality hali ya juu kuliko Azam. Msikilize ninachokwambia. Wewe unavyomuongelea Faisali, Faisali usimuongelee kwenye jicho la hapa. Faisali ni Mtanzania ambaye anajua mpira. Ana skills, ana talent kubwa, ana utulivu uwanjani, ana nguvu. Kwa hiyo ni mchezaji wa klabu yoyote inaweza kumhitaji kumtumia Faisali kwa sababu anaujua mpira na ana utulivu uwanjani. Anachokuhofu Faisali hata kama hajafunga, unaona kweli anaipambania timu na anaujua mpira.
Performance yake jana kwenye mchezo dhidi ya
Ilikuwa ni kubwa sana. Ilikuwa ni kubwa sana. Faisali mmoja unachukua wachezaji kama watatu wa Yanga. Kuwaunganisha Faisali mmoja, wachezaji watatu wa Yanga.
Ambaye ni nani na nani?
Yaani hata wote, hata ukimchukua yani wote tu, yani kwa Faisali bado wakusanyike watu watatu. Yeah, yani kwa watu wenye skills kama ile. Kama unavyoona tunamuongelea kwetu Chama. Chama sio kusema yani ni nini, ila ana utulivu. Anaweza akatoa pasi ya mwisho na ikazaa goli. Kwa hiyo yani kuna watu tunawahitaji uwanjani. Sio watu wote tunawahitaji, lakini kuna watu muhimu tunawahitaji kwa pasi fulani, kwa kuzuia kitu fulani, kwa kukimbiza hivi hivyo. Ndio maana nakwambia sisi tukiweza mtaka Yanga Libasse vizuri, Mpanzu vizuri, Chama vizuri. Sasa hivi unatuondolea hii laza. Tunaenda kukutana na ndugu zetu wa Azam da.
Ni kama Yanga wamebakisha kombe moja kwa sababu tayari wametolewa kwenye CRDB, wamebakiwa na ligi kuu soka Tanzania bara. Nguvu kubwa wanaipeleka kule Mwaya.
Hiyo nguvu kila mtu ashinde mechi zake. Ndio maana nakwambia mkitaka Tanzania tuongelee mpira ambao unatakiwa uongelewe. Azam ajitahidi amfunge Yanga tena Kwa mara nyingine tena.
Kwa mara nyingine.
Lakini kama litatokea Azam akafungwa na Yanga, Yanga ambao tunamuona mbovu, watatuambia nani Yanga kwamba mechi waliuza kwa Azam. Ili Azam aoneshe ubora wake tena, tunahitaji amfunge tena. Ndio tujue kwamba Azam alimshinda huyu kwa sababu sio mipango. Lakini kama hatampiga tutajua kwamba kuna mipango inaendelea hapa. Kwa sababu Yanga ni watu wa ujanja ujanja, mipango mingi. Mimi nazidi kukwambia Yanga wana ubora kuliko Azam. Kuna kitu nakiona kama kuna mipango hapa ambayo inapangwa pangwa. Na vile vile nataka niwaweke wazi. Hizi ambao nazisikia kila mtu anaongea kwamba Azam ishasema sisi anatumudu, wataenda kumwachia labda Yanga kule kwa sababu Yanga hivi na hivi. Mimi nahitaji wafanye wanachokifanya. Simba iko tayari kwa klabu ya aina yoyote kukutana nayo. Na sisi mechi zote zilizobaki ni dabi. Kama tunaiona kwamba ni dabi, ujue kwamba tutakachokifanya sisi tunakijua sisi. Hakuna mechi ambayo tutakuja kuiacha salama.
Lakini mechi ya fainali ni ngumu, pengine wanapokutana Simba na Azam na kuwa pia si mechi ndogo Mwaya.
Inakuwa dabi nzuri, lakini quality tulionayo Azam wana.
Quality mlionao.
Kuanzia mashabiki, benchi la ufundi, mabosi tulionao, tuna mabosi wanaojua mpira. Yaani ukijiita engineer uweze kufika site na kuangalia vifaa vinaenda wapi, vinakoenda unafika. Kama Ni injinia ambao unaishia kwenye kununua bidhaa, ufiki sehemu bidhaa inakoenda. Wewe hujawa injinia. Injinia mzuri ufike site, upime, uangalie material yanayofika nafika kweli, ndio ujue kwamba nini unakifanya. Sasa sisi tuna mainjinia kwetu wanafika site na wanafika vifaa vinakotokea na vinakoelekea. Kwa hiyo ndio maana nakwambia quality tulizonazo ni kubwa sana. Kwanza benchi la ufundi, wachezaji wote tulionao ni wazuri sana. Na sio mara ya kwanza nawaambia hivyo. Sisi tuna viongozi ambao wamestaarabika, wanaojua mpira.
Mwaya, Ali Shabani Kamwe ni kama hivi sasa anawapa moyo ama anawafariji mashabiki wa Young Africans na kusema kwamba baada ya kufungwa akaandika andiko moja kubwa akasema nguvu sasa tuipeleke kwenye mechi ya ligi kuu dhidi ya Azam FC. Una lipi la kumwambia Ali Shabani Kamwe?
Ali Shabani Kamwe bwana, mimi huwa kwanza namkubali. Unajua ni kwa nini? Unajua yule msemaji pale yuko kwenye ajira. Ni lazima vyovyote vile awakonvince watu wengine, awape moyo, asiwavunje moyo kwamba sasa ligi tunaitaka. Kwa nini anawaambia hivyo? Yeye ndio msemaji ambaye anatumwa. Ni msemaji ambaye anakula mshahara. Aweza akachafua anachokiona kwamba sasa hapa tumefeli nini, ataleta ugomvi, atatimliwa.
Lakini wana Yanga wengi hivi sasa tayari wamejua ukweli kuhusiana na timu yao kwamba bana timu yetu hivi sasa kuna kitu kimepungua, drop performance, wachezaji tayari wana Yanga.
Bado analinda kibarua chake. Timu tangia mwanzoni inaonekana timu ile ni mbovu. Wewe tangia tunakwambia tunamtaka. Wewe uliona Yanga lini anaenda kubadilishia yani anakuja kukutana na Simba anaenda kubadilisha mavazi mtaa mwingine ndio anaingia uwanjani. Uliwahi uona wapi? Yaani yuko laza apigwe faini lakini asivalie ndani nguo. Sasa na hii inaonyesha ni kutojiamini. Kwa sababu sisi tuliotangulia Yanga ulikuwa inabidi uone wanaposti kwamba tunamtafuta huyo aliyotangulia. Uliona wanaposti? Ni kwa sababu unajua kikosi chao ni kibovu, wachezaji ni wazee, wamechoka. Wanahitaji wafanyiwe mabadiliko. Mimi wale nawahitaji kwa sababu naona na wamudu. Hawana ubora ambao tunautaka sisi. Hiyo vile vile nahitaji mimi kama mwana Simba nahitaji Yanga nione na performance kubwa ili wanipe challenge. Sasa watu wa kunipa challenge wananikimbia. Hii nchi hii itaenda
Huwa alokufunga mara sita unasema huwa alokufunga
kimipango. Sasa hivi tumesimama. Awe mchezeshaji wa mpira atakayeharibu mechi ya Simba, sisi tunaruka naye popote pale atakapokuwepo. Tunaruka naye. Umeona sasa hivi yanatokea mambo ya kubeba beba Yanga. Ndio maana umeona tunamtaka muda wote, tutampiga huku, tutampiga huku, tutampiga huku. Hapa sasa hivi kachomoka, kachomoka kwa sababu najua tutamtenda tena. Mimi najua ni mbovu. Ndio maana anakimbia kimbia. Yanga hizo nazo za saba alikuwa anatufunga ujanja ujanja. Na ujanja uliotokea uliona tunawasimamisha watu zaidi ya 10 na tunawatimua wengine. Hamjaona? Kwamba tulijua kwamba hapa kuna hujuma. Ukiangalia football, watu wacheze football. Mtafurahia mpira wa Tanzania kama Yanga atasimama kama Simba. Sisi Simba tunaheshimu kila klabu. Na Simba tunajitoa. Hizi challenge ambao wanatupa wanawaahidi wachezaji waje wapambane na sisi. Ndio wanaotufanya tuwe bora zaidi na zaidi. Ndio maana nchi hii sisi ni bora, tukienda nje sisi ni bora. Kwa nini nje tunakuwa bora kuliko klabu yoyote iliyoko Tanzania? Kwa sababu tumezoea ushindani, tumezoea watu kuwapa hela. Pamba ana hela gani? Pamba juzi tunakuja kucheza nao wanapanda ndege, wana hela ya nani ndege wale. Gari yenyewe hawana. Watoaje hela nini?
Bwana, mimi ni kushukuru sana, pengine tumeongea vizuri sana. Kituo kinachofuata kwa mnyama ni zidi ya Mtibwa Sugar, Yanga ni zidi ya Azam FC, ligi ikiwa inaelekea ukingoni. Tutaendelea kuzungumza mengi sana mwana.
Asante sana.